Na mtazamaji wetu wa channel ya Biomedia ni Official Rose D kwa mara nyingine tena, karibu kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali. Leo tunaangazia taarifa ambako unaambiwa Diamond Platnumz sifa zimemponza maskini ya Mungu, wabongo wamempotezea, hawajamshobokea show yake na Davido. Karibu sana tuangazie hili limekaaje. Bana, kwa muda mrefu Diamond Platnumz amekuwa mfalme wa muziki nchini Tanzania, akiendesha show kubwa na akivutia hisia za maelfu kila mara. Kipindi ambacho Watanzania walikuwa wakiwapenda sana wasanii, sasa kimekuwa kipindi cha tahadhari na uoga. Tukio la hivi karibuni katika show ya Wasafi Festival pale alipopandishwa jukwaani na Davido limeonyesha wazi mabadiliko haya. Hapo awali star wangekuwa wakichangia kwenye mitandao kuonyesha pongezi, lakini jana hakuna hata mmoja aliyeweka posti. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania sasa wanachukua kila jambo kwa makini zaidi na kuonyesha hawataki kupuuzia au kudanganywa tena, walishachoka. Ama hakika akili ya mashabiki wa sasa sio ile ya mwaka juzi au miaka mingine iliyopita. Watanzania wamezaliwa upya, mioyo yao imejaa sumu ya kweli ya kutokuridhishwa kwa haraka, na hali hii kwa hakika inaweza kupunguza nguvu za wasanii wengi akiwemo Diamond Platnumz. Right now swali kubwa ni je, Diamond ataweza kuendelea na show zake za Wasafi Festival kuzunguka mikoa yote kama zamani? Jibu ni hapana, si rahisi tena. Bila kujichunguza na kupunguza kiburi, anguko kubwa linaweza kuwa mbele yake, likichangia pia kuathiri sio tu show zake bali pia wasanii wake wote wa Wasafi. Jamani, kwa wasanii wote hii ni ishara ya wazi, akili za mashabiki zimebadilika na haziwezi kudanganywa kwa urahisi tena kama ambavyo ilikuwa zamani. Ni kipindi cha kuzingatia, kujitathmini na kuonyesha heshima kwa mashabiki. Kipindi cha utukufu bila kuwa makini kinaweza kuwa historia. Watanzania wengi kwa sasa wameshageuka, na star yeyote ambaye hajasoma ishara hizi anaweza kuona ndoto zake zikishuka kwa kasi isiyotarajiwa. Diamond Platnumz, sasa ni wakati wa kuzingatia. Je, unataka kuwa mfalme wa kale au kujifunza na kuendelea mbele? Utachagua. Hii ni channel ya Biomedia, channel ambayo itakuhabarisha habari zote zilizoweza kujiri. Jamani, tunaona lile ambalo lilionekana kama masihara ni kama linakuwa jambo la kweli, na hatujui ama hatuelewi hatima ya wasanii wa Bongo itakuwa ni ipi. Tuendelee kukusogezea update mbalimbali. Wengi tumeona walikuwa na show baada ya maandamano yaliyofanyika tarehe 29, lakini wengi wao walihairisha kwa sababu mbalimbali. Walitarajia kutoa nyimbo lakini waliahirisha kwa sababu mbalimbali. Hata sasa kile ambacho kimeonekana kwa Diamond Platnumz kimetoa taswira ya hali halisi ya mashabiki, namna ambavyo wamebadilika. Una maoni gani? Endelea kuandika moja kwa moja, tutaangazia next video.